Mimi kiukweli shindano ni zuri sana. Kweli ni zuri kwa sisi ambao tumesoma madrasa, na nasikitika kumuona ndugu yangu Lavalava kakimbia mtanange, wasanii wamenikimbia kiukweli, na wasanii ni wengi na mimi nimejitokeza, mmeona nimesoma, alhamdulillah nimesoma pale ambapo naweza kufika, nimesoma kuliko kula ambao wengine kazi yao kupiga tu majungu, maneno kibao, mara hapo usomi hivi sasa usingekuja wewe ukasoma hapa. Kwa hiyo umetuona sisi tumekuja hapa, ina maana sisi tumekuja tumejiwakilisha. Leo tutakosea, kesho tutaendelea. Of course tumekutana na mashehe wakubwa sana. Umetuelekeza, someni vijana, fanya hivi, kuna leo na kesho. Hivi vitu vipo, ila kuna Mungu, Mungu yupo. Mungu hapotei, Mungu yupo kila siku. So tunajifunza hivyo yani.
Sawa, moja ya kitu ambacho nimejifunza pia Lukamba kwenye swala zima la utunzi ambayo sisi tunasema Qur'ani unatakiwa uwe ni mtu ambaye una uwezo wa kuhifadhi.
Yeah.
Umehifadhi sana Qur'ani mzee wangu.
Yeah.
Kwanza nikupe hongera kwenye hilo.
Asante sana.
Lakini pia umejiandaaje kwa hija? Kwa sababu ukiwa mtoto wa Kiislamu lazima uweke kwenye moyo wako nadhiri ya kusema na mimi soon au kwenye mikakati yangu ya maisha lazima nitaenda kuhiji. Wewe umejipangaje?
Kiukweli mimi nimejipanga vizuri sana kwenye hija, na sio kwa wale tu ambao wanaenda kufanya maonyesho. Maana umekuwa kuna kaka zetu pale muda wote unaenda kuhiji huko unawaza tu kushika kamera, unawaza kamera, yani unawaza watu wa Insta. Tumemwona hapa kaka yangu hapa nani Mwijaku kaenda, lakini mawazo yake yote nawaza kwenye baada ya kwenda kuhiji, fuata kilicho ulichokifuata. Ana tunabidi tuwaelekeze na nyinyi kaka zetu sometime wanapokuwa wanakosea. Umeenda kuhiji. Hiji basi muda wote wewe ni sasa nini sasa? Umeelewa?
Kidini imekaaje Lukamba?
Na kidini ile pale, ile kidini inakuwa pale hujaenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, pale umeenda kwa show off.
Umesoma madrasa muda mrefu.
Yaani pale umeenda kwa ajili ya kuonyesha watu kama nimeenda. Lakini mtu anaenda kufanya toba ya kweli huwa hataki kuleta mzaa kwenye vitu. Mwenyezi Mungu hivi vitu hataki mzaa sana. Lakini kama hata unaenda basi nenda kwenye namna ya kuwaonyesha watu, kwa sababu wewe ni influencer watu wengi, watu wanaokuzunguka waone kabisa kweli. Lakini sio tunaenda kufanya masiala. Hiyo sasa.
Kwa kitendo ambacho Mwijaku alikuwa anakifanya pale ni masiara moja kwa
Sasa masiala yale, inaita masiala inakuwa so nzuri. Nikurekebisha namna, hata kama kuna namna unataka kutrendi kwa ajili ya kwenda mjini watu wakuzungumzie, tujaribu kuweka ili swala likae sawa. Kwa sababu hata watu wanaoenda saa nyingine kuhiji mara unaingia fulusi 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 fulusi. Wewe unawaza tu hela, unaenda Maka unawaza hela. Kuna vitu vingi ndugu yangu, hela inaisha. Umeelewa? Lakini ukienda pale ukiomba pepo, ukiona nini, kuna watu watakuwa inspired kukuona huyu kweli anawakilisha vizuri. So inshallah Mwenyezi Mungu panapo majaliwa tutaenda kwa ajili ya kutubu, sio kwa ajili ya kuonyesha watu.
Okay, mwezi huu ulikuwa kimya sana japo kulikuwa na mambo mengi yanaendelea. Sikukuona kabisa ukienda kwenye vyombo vya habari na kuzungumza chochote kile. Nataka nipate hii kwa sababu Ramadhani imeisha na tuko tunaenda kwenye Idi. Tuna uwezo wa kusikia kitu chochote kutoka kwa Lukamba sasa hivi kwa sababu kuna vitu vingi vilikuwa vinakusukuma uzungumze. Huenda ukawa unasema kwa sababu nipo kwenye mfungo, mimi ni mtoto wa Kiislamu, acha ninyamaze. Lukamba, umetuhumiwa kwenye vitu vingi sana na dada yako amesema kiisha Ramadhani anakulipua. Umejiandaaje kwenye hili?
Kiukweli mimi labda niseme tu ukweli, mimi sijawahi kuwaga na hofu yoyote, na mimi najiamini kwenye sekta yoyote, na kila linalotokea kwenye maisha yangu huwa najua limetokea limetokea yani tayari limepangwa liwe hivyo yani haiwezi kubadilika kitu. Maadui tunao wengi, wengine tunaishi nao, tunaishi na watu vizuri, lakini at the end of time kuna watu wanakengeuka, wanajaribu kutaka kutuharibia tuonekane ni nothing kwenye jamii, tuonekana si lolote si chochote, umeelewa? Lakini wakumbuke tu kwamba nafasi zetu sisi mpaka tumefika hapa tumezipambania kwa nguvu sana. Tumeumia wengine sisi, umaarufu wetu haujaja tu kwa ajili ya kufanya ujinga, umaarufu wetu umekuja kwa vitu vingi sana. Mimi umaarufu wangu nimeupata kwa kazi yangu kufanya hivi, nikifanya hiki, kufanya hiki. So inapotokea heka heka za mahusiano mimi ndo amenifanya watu wanione ni tofauti sana. Kwa sababu ni maisha kawaida, kwa sababu mimi sio peke yangu ambaye nakuwa na matatizo kwenye familia. Kuna wengine hata hawajulikani lakini wana matatizo kibao chungu zima. Lakini kwa sababu tu mimi najulikana, basi na watu wameamua kufuatilia maisha yangu the way ninavyoishi nafanya na kwa sioni kama ni kuna ubaya wote.
Okay, hapo sorry, nataka nimalize hapo hapo kwenye hili tukio ambalo linaendelea na watu wanajiuliza why Lukamba hataki kuweka wazi kwenye sakata hili ambalo linaendelea, kwa sababu watu wanaamini lile la mwanzo uliweza kuliweka sawa na watu wakalielewa. Why hili umekuwa uko kimya na hutaki kulielezea nani aliyekuwa source wa hizi mambo kuendelea, hizi video ambazo Mange anasema kwamba Sunna
Kama zipi sasa, si zipi? Lillahi yani taala, kuzungumza ukweli ule Mwenyezi Mungu, mimi ni mtoto wa Kiislamu. Zile video alikuwa nazo mwanamke wangu ambaye nilikuwa naishi naye.
Unaelewa, hizo video alikuwa nazo yeye, na ni mambo ya vijana, unajua kwenye mapenzi, unajua mapenzi likiwa zito kilo 150 kuna namna mnakuwa mnaona kama unyama tu. Umeelewa, ni unyama tu kwa muda huo ehe. Kwa hiyo sasa baadaye sijaelewa kwa sababu nimeona mwenzangu yeye ametuma, lakini mimi nilikuwa nazo kama 20. Sasa sijui nani hapa atakiwa azimwage ili kuzalilishana zaidi. Mimi nazo 20. Sasa 20 kwa mtu ameenda kuvujisha moja si mbili, lazima ungetakiwa uangalie kwanza huyu mwenzangu ana 20, hizi 20 zimekaaje? Umeelewa? Lakini sio jambo zuri, sio jambo zuri kwa sababu tulishuti kwa furaha nini, haina haja ya kufurahisha watu. Hata kama mmefika tu mmeona situation inawezekana namna gani, inawezekana usinishinde kwa maneno ukahisi kwamba nikifanya hivi labda nitamkomoa, unikomoi na sikomoleki kwa sababu to be honest nazidi kupendwa alafu nazidi DM zinakuwa ni nyingi.
Okay.
Yaani mpaka unachoka sasa mtu. Wengine tushaamua kuwa mashehi jamani.
Okay, Lukamba, hapo hapo bwana. Hapa kati pia kuna jambo lingine tena ambalo li trend about you. Ni issue ya ajali ambayo tunaambiwa, tuliona video zili trend mitandaoni kwamba Lukamba amemgonga kijana ambaye anahusishwa kuwa na mahusiano na mwanamke uliokuwa naye Unstoppable Pendeza, kwamba mlikuwa mnabishana, baadaye ukamgonga na gari, kukawa stories za kwamba ulikamatwa ukapelekwa Oysterbay, lakini pia kukawa stories zingine za kwamba kuna kiki inafanyika hapa kati ya wewe na Unstoppable, kwamba mpo kwenye tamthilia moja, kwa mnatafuta kukiki. Just hebu uliweke sawa ili Lukamba, nini kinaendelea?
Sitaki kuongelea kwa ukubwa sana, lakini kwa kidogo tu, kwa sababu wananchi wanatakiwa kuelewa jambo linalokuwa linaendelea, na sijapanga kudadavua kwa sababu hili jambo liko kisheria zaidi. Na cha kwanza kabisa ile ilikuwa ni Wana wa Town, ilikuwa ni reality show ambayo ilikuwa inafanyika. Still bado inaendelea, inaruka, ambayo ilikuwa inaongozwa na Kwisa. Kwisa alinipigia simu na mara ya kwanza nimekutana naye, mimi nilikutana naye Samaki Samaki. Samaki Samaki akanivoniona katika Masaki, invitee wale.
Masaki.
Akaniambia Lukamba, wewe ndo vitu vyako hivi, kwa hiyo inabidi nitakupigia simu. Kwa hiyo ikafika time alinipigia, na nilikuwa nimemuona yule bibia yupo. Akaniita tukafanya meeting, ilikuwa kama saa 3 usiku, tulikuwa tumeenda mimi, my bodyguard manager, tumekaa tunaongea, tukakubaliana kwamba mimi nitakulipa kiasi fulani kwa kila inaporuka kwenye zile kama dakika 24 kwenye kila tulikuwa tumeshakubaliana kwamba mimi nitakulipa kiasi fulani. Kwa hiyo nikatakiwa ni shoot kama episode 3. 3 4, 4 manager. Zilikuwa 4, lakini the end of talk kutokana na mimi kutokana na busy busy zikabaki 3, so nikabidi ni shoot. So that day ambayo na shoot kabisa mpaka inatokea hiyo issue, kulikuwa kuna mkanyagano, umeelewa? Itokea mkanyagano, watu tunashoot lakini hatujui kama kuna namna tunatakiwa kwenda kukutana na watu. Umeelewa? Na watu hawajui kama kuna watu wanatakiwa kwenda kukutana na watu. Umeelewa? So vitu vitokea hapo. Script unafika unapewa tu script, bwana wewe utabidi ukutane na mtu fulani umwambie hivi, umwambie hivi, umwambie hivi. Unafika unamwambia hivi, unaona mwenzio anakudobokea maneno matusi ya mama yako, nini vitu vingine havieleweki. Unajiuliza sasa hii mbona kama kitu imekuwa tena kama sio script tena, imekuwa tena ni vitu ambavyo tofauti. Kuna namna organization ilikuwa haiko sawa. Umeona haiko sawa. End of time unaona imefika hatua watu wanakuja na bodyguard 5 sijui, umeelewa, 5 6, kuja tena kama vurugu, bodyguard tena wanakuwa wako kwenye ulinzi. To be honest, tunabidi tuongee tu ukweli, umeelewa? Kwa sababu wale bodyguard watakiwa walinde watu, walinde watu wao. So watu wamekuja pale hamna kulinda watu wao, bodyguard wenyewe wanataka kupigana na mimi. Mimi bodyguard wangu huyu hapa, shahidi hapa, ananivuta, ananitoa, twende twende bana, ananiweka kwenye gari. Watu wamekaa, bodyguard wanataka kuattack. Yani wamekuja watu wote kama wale kwanza, kwa sababu sio security. Security wewe unahitaji kundi la security, security wanashadadia ugomvi. Kwa nini wewe kama ni security, kwa nini usimshike mtu wako? Ukamwataki mtu wako ukamweka vyovyote vile? Kwa sababu mimi bodyguard wangu alikuwa amenibana, yani sina nguvu ya kutoka kusema niende nikafanye vurugu. Ndio maana walikuwa unaona wanatamba. Ndio maana hata kwenye clip mimi sikuwepo. Mimi ulikuwa unioni, alikuwa anaonekana yule alikuwa anapiga kelele ni huyu hapa. Huyu hapa ni manager wangu. Ndio alikuwa anapiga kelele, tokeni sio hivi na hivi ndio. Yeye ndio alikuwa anapiga kelele. Mimi nilikuwa nimetulia, nimewekwa, nimebaki nyuma hivi. Sasa time imefika, watu hawataki kuondoka. Wamekaa mbele, matusi, kututukania mama zetu, kutufanya hivi, nini, watu wanataka trend za kuonekana, tunataka hiki, nataka kwa hiyo inatokana vitu vingi. Mimi niliingia kwenye gari, kiukweli mimi niliondoka. Sikuona kuna sehemu nimemgonga mtu, na kama uliona hata kwenye clip hamna sehemu ambayo amegongwa mtu bana.
Umeelewa? Hamna mtu ambaye amegongwa na gari. Ni namna tu ya kutaka kutengeneza namna vitu fulani, mtu aonekane huyu mbaya, huyu aonekane huyu ni mwema, huyu aonekane ni mkorofi, huyu aonekane hiki sio sawa. Tufuateni haki ilivyoenda. Mimi siwezi kukataa hela. Umeelewa? Mimi ni mtoto wa kimaskini, nimelelewa kwenye umaskini, natafuta hela. Sikubali kila siku eti nikae napigiwa kelele kwamba huyu ni Marioo. Mimi sio Marioo. Mimi nimeanza kulea familia muda mrefu sana. Ni sababu tu tunamwaga kujichetua na akili, lakini sio kwamba eti sisi ni nani, yani kwamba ndo hivyo, ila ukizileta tunakula. Sio, umeelewa? Ukizileta tunakula. Kwa sababu mimi nilifanya kazi yangu pale. Mimi nilivyoondoka, amka asubuhi nakuta hivi vitu vinaendelea. Najaribu kuuliza hii drama inaendeleaje? Mbona kama kuna vitu sivielewi. Clip ambazo watu walikuwa na shoot, watu tumeambiana vizuri. Jamani, hivi vitu visitoke hapa, vimekuwa vitu vya kikazi. Vitu vinaanza kuonekana tena kwenye mitandao. Walo uona shoot ni hao hao watu wanaandaje tena vile vile. Unaelewa? Kwa hapa katikati kuna vitu vingi sitaki kuviongea. Kwa sababu nikisema niongee nitakuwa nimeharibu baadhi ya vitu vingi sana. Lakini labda niwaambie tu kitu kimoja. Mimi siogopi kitu chochote. Siogopi kitu chochote nikiwa natetea haki yangu. Yaani kwa yoyote anahisi kwenye hii kesi anataka kunifanya chochote, ruhusa. Atumie ubabe wake, atumie nguvu zake. Vimeshatoka vitisho vingi. Nimeshatishiwa kwamba tutamtafuta Lukamba kwa vyovyote vile, either tumvunje vunje, tumkatekate. Vile watu wamezungumza vitu vingi. Na imekuwa sasa tunaishi kwa kutishiana. Mimi siogopi kiukweli, na kwa yoyote ambaye anahisi kwamba anataka kunifanyia revenge, kufanya aina yoyote ya ubaya yoyote ambaye amezamilia, mimi napatikana muda wote na kila sehemu nayoenda na posti. Afanye chochote anachojisikia, kwa sababu watu wametaka kutumia sasa madaraka vibaya. Kwa sababu watu tu wako kwenye nafasi fulani, basi kwa sababu wanajua nini hiyo, wanataka kuwakandamiza watu waliingie pabaya. Sasa anayejihisi anaweza kufanya hivyo chochote, aje afanye chochote kile, mimi nitasimama naye kwenye haki. Mizali naijua haki yangu, najua pale nilikuwa nafanya nini. Mimi nilikuwa kazini, sikumfuata mtu pale, sio kwake pale, sio kwa mtu yeyote pale. Mimi nilikuwa zangu kazini, natoka zangu. Wale waniataki, wanaotaki, wale wanifuata kunifanyia vurugu, wanajua wao ndio walinifuata. Mimi nilikuwa niko ndani na shuti, nimetoka kushuti, nataka kwenda kupanda gari langu niondoke. Watu wamekuja kunifanyia vurugu kwenye seti. Sio, sikuwa kwa mtu, nilikuwa ofisini kufanya kazi yangu. Sio, labda niwaambie ndugu zanguni, ondoni hofu. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vina ukiwa kwenye utafutaji, kila mtu anatafuta namna ya kutaka kumgandamiza mwenzie ili atoke aende afike yeye afike sehemu fulani. So naomba kingine, uongozi wa DSTV, uongozi ukiongozwa na Kwisa, wewe ni ndugu yangu sana na kazi yako nimeifanya na imeniletea matatizo mengi sana kwenye jamii. Naomba tumalizane kwenye swala la mikataba ya malipo.
Kila haja ya kuwa na furaha, lakini kubwa zaidi
Unajua WhatsApp yangu, unajua namba yangu. Naomba tumalizane kwenye swala la malipo. Sitaki watu wakaonekana wabaya.
Ya mwisho kabisa kabla ya
Hivyo tu.
Lukamba, ulivyozungumza mara ya kwanza kuhusu issue ya ex wako, labda nataka kujua kwamba labda inawezekana kuna shida kwamba kuna kitu ulimfanyia ex wako ndio maana anafanya hicho ambacho amekifanya kupeleka hizo video na kuzisambaza hizo video. Ni kitu gani ambacho umemkosea au umekataa kuachika na wewe baada ya kuona bwana it is over, inabidi kila mtu aendelee na maisha yake?
Sasa kama mimi nimekataa kuachika, mimi ndo nikamtume yeye akaposti nani, jamani kweli hivi vitu vinawezekana? Haviwezekani. Umeelewa? Mimi ningekuwa ni king'ang'anizi, mimi nafikiri labda vingeonekana. Kama imewezekana kuonekana hizi clip, kwa nini zisionekane chat za mimi nang'ang'ania? Mimi katika vitu ambavyo siviwezi duniani ni kumng'ang'ania kiumbe wa Mungu. Kiumbe ambaye ameletwa, eti kaletwa kiumbe ambaye ndo yani mimi mmoja wao wanne. Yani mimi nikagombania mwanamke. Hiki kitu ambacho hakiwezekani jamani. Hiki kitu hakiwezekani. Mimi nikiachika ndugu yangu, nikiachika nikiacha, ni kama nimeacha, kama nimeachika, kama sijaachika, yani niko na maisha yangu na naendelea bro. Mimi nikiachana na mwanamke leo, kesho ni nyota, mimi na nyota mzee. Chana na demu leo, kesho nimepaa na demu mwingine. Maisha yanaendelea. Sinaga muda wa kupumzisha moyo na napendwa vibaya mno. So sinaga muda wa kumng'ang'ania mtu. Na hata kama ni maisha iko hivi. Maisha kukoseana sana. Unajua kitu ambacho nataka kuelewa watu. Sisi wengine tunaishi na watu vizuri sana. Very loyal sana. Yaani mimi nikiamua kuwa na mahusiano, mimi sio mtu wa kuchiti, sio mzinifu mimi. Mimi nikiwaga na mwanamke kwenye mahusiano, si chiti. Na kuwaga niko real, lakini nikikuona mwenzangu unaenda tofauti, siwezi kuendelea kuwa na wewe. Yaani mimi nilivyo, moyo wangu ni wa Kihindi baba.
Yaani kidogo tu nehi, nakaa pembeni naendelea mambo yangu mengine, sina habari.
Basi bwana.
Nashukuru sana Lukamba.
Nashukuru sana ndugu zangu.
Sawa sawa.